Nyingi sana. Hivyo tunakuomba Bwana, tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi mwanzo wa ibada mpaka mwisho Bwana. Amen.
Amena. Basi tunakusihi tu kuzima simu yako ili kwamba isije kafanya dera njema. Tunamwalika mzee Shamamba kufika hapa mbele na kutukaribishia neno la jioni ya leo. Karibu baba, na Mungu akubariki.
Jambo kanisa la Bwana. Basi ni muda mzuri wa kusikia maneno ya Mungu, na mwalimu wetu si mwingine ni mama yetu, Mama Evangelista Laheri. Karibu na Mungu akuongoze kwa yote.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe
Jina la Bwana libarikiwe. Tunashukuru Mungu kupata muda wa kusimama mbele ya macho ya kanisa tena leo, na tunashukuru baraza kwa upendeleo. Mungu aendelee kuwabariki. Jina la Bwana libarikiwe. Najua umejua majina zangu, naitwa Rashele Raheli ama Debora na Bisheko kutoka Uvira, Kongo. Mungu atubariki. Nikakwambia kama ukitaka kuangalia chaneli zangu uandike ku YouTube Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu, utakuta mafundisho yote yako hapo na yale ya vijana iko hapo. Wa vijana, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yale maswali mliuliza yalibariki watu mpaka wanatafuta kwa mitandao, mpaka wanashangaa, wanasema, maana wanasambaza, wanasema hawa vijana wako vizuri. Ukitaka ingia kwa YouTube utajiona kitu wewe peke yako unauliza. Mpaka wengine wanacheka wanasema hawa vijana wako wapi? Wako mama mmoja ananiambia, pambana mpaka kieleweke, tunaona haya mafundisho. Na ninyi wa baba na wa mama mkukua, muandike kwa YouTube mtaona nisharusha vyote viko pale. Na kaka naye kunarusha kwa Facebook, si ndio kaka? Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mungu atubariki sana. Tulikuwa na wamama jana, kilikuwa kimbwembwe. Tulitaka lala humu, lakini tukakia sema wanaume watakuwa wakali, kumbe turudi tu nyumbani. Si ndio wamama? Tutafunga milango kabisa. Watu wangali wananyosha mikono nasema bado muda unashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru sana mchungaji wangu, Mungu akubariki. Leo uliona kama hakuna siku kwenye ndaenda ukaita baraza, ukaona siku ya leo siende tu bure. Ukaona nisilale, shetani asipate nafasi. Amen. Mungu ni mwema. Jina la Bwana libarikiwe. Musimame tuimbe kidogo tu. Kawimbo kadogo tuimbe.
E Mungu wetu uketie kwenye kiti cha enzi, jina lako Mungu lishukuriwe. E Mungu wetu uketie kwenye kiti cha enzi, jina lako Mungu lishukuriwe. E Mungu wetu uketie kwenye kiti cha enzi, jina lako Mungu lishukuriwe. Imba. E Mungu wetu uketie kwenye kiti cha enzi, jina lako Mungu lishukuriwe. E Mungu wetu, Yesu, oh, jina lako Mungu lishukuriwe.
Naona kama mkwake waimbaji wanakimbilia kama maiki. Wewe ndio unabeba, wengine wako busy. Hazitoki sauti.
Wetu uketie kwenye kiti cha enzi, jina lako lishukuriwe. Ee Mungu wetu, Ee Mungu wetu, uketie kwenye kiti cha enzi, jina lako Mungu lishukuriwe. Ee Mungu wetu, uketie kwenye kiti cha enzi, jina lako Mungu lishukuriwe. Ee Mungu wetu, Mungu wetu, uketi kwenye kiti cha enzi, jina lako Mungu lishukuriwe. Ee Mungu wetu, uketie kwenye kiti cha enzi, jina lako Mungu lishukuriwe. Yesu, Mungu wetu, uketie kwenye kiti cha enzi, jina lako Mungu lishukuriwe. Piga ngoma haraka haraka, nani tembea na ngoma, tembea twende. Mungu wetu, uketie kwenye kiti cha enzi, jina lako Mungu lishukuriwe. Imba Mungu, Mungu wetu, Baba, uketiye Yesu kwenye kiti cha enzi, jina lako Mungu lishukuriwe. Imba Mungu wetu, imba. Ee Mungu wetu, uketie kwenye kiti cha enzi, jina lako Mungu lishukuriwe. Ee Mungu wetu, uketie kwenye kiti cha enzi, jina lako Mungu lishukuriwe. Jina lako Mungu lishukuriwe. Jina lako Mungu lishukuriwe. Unaweza yote. Jina lako Mungu lishukuriwe. Hakuna mwingine. Jina lako Mungu lishukuriwe. Jina lako Mungu lishukuriwe. Uinuliwe Jehova. Jina lako Mungu lishukuriwe. Umetuokoa. Jina lako Unatuita. Umelinda wachungaji wetu. Jina lako Mungu lishukuriwe. Tumefika salama. Jina lako Mungu tunakuabudu Bwana wetu. Jina lako Mungu lishukuriwe. Hakuna mwingine. Jina lako Kuabudiwa ni wewe. Jina lako Mungu lishukuriwe. Tukupe nini Mungu wetu? Jina lako Mungu lishukuriwe. Jina lako Jina lako Mungu lishukuriwe.
Baba, tunaomba tupotee, tunaomba tupotee. Sisi ni mavumbi, sisi hatustahili. Tunaomba tupotee, wewe Mungu usimame, kwa sababu sisi ni wanadamu tu. Unayeketi katika kiti cha enzi, jina lako lishukuriwe, uabudiwe, uinuliwe, Bwana wa mabwana. Kuwa kwetu hapa si kwa sababu tunajuana, si kwa sababu tulifanya ujanja, lakini tumefika South Africa ni kwa uwezo tu wako tu kuonana na wapendwa. Tunaendelesha ibada ni kwa utukufu wako tu. Kuamka kwangu na hili donda Kutembea nalo ni muujiza tu, ni neema tu, ni neema tu Mungu. Nashukuru Yesu, nasema asante jemedari. Nipotee, ongee tu, ongea na watoto, ongea na watu wako, ongea na wachungaji. Kuna wasomi wanatupita akili, lakini tu wanatuonea huruma kutupa madhabahu. Hakuna cha kufanya, tumupe aende tu. Baba, uinuke, mimi nikamtuka chini, wewe Mungu utawale. Asante kwa sababu umetupa tena kibali na watu wetu na watoto wetu wakiwa salama katika jina la Yesu, amen. Tunashukuru kwa sababu Mungu ni mwema. Jina la Mungu ni la kuabudiwa na kushukuriwa. Jina la Bwana libarikiwe. Usiwe nakaa bila kumshukuru Mungu. Niko na neno la naongea juu ya ujumbe, kwa sababu ule ujumbe upo, tungali njiani, ndio tunataka tushuke mwabo. Tunasoma neno la Mungu linalosema tunangoja, tunasubiria tuone namna Yesu atakuja. Maanake kila mtu anatazamia, kila mtu anangojea, kila mtu anasubiria. Amen. Kuja kwa nani? Kuja kwa Yesu Kristo. Ndio nataka nizungumze na wewe muda huu, tunasubiria kuja kwa Yesu Kristo. Na wanaosubiria kuja kwa Yesu Kristo wanapaswa kuwa na mabadiliko, kwa sababu hatutamsubiri Bwana Yesu tukiwa na dhambi. Hapana, tutamsubiri tukiwa vizuri. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu, tunasoma kwenye vitabu viliandikwa na Yohana Mtakatifu. Tunaenda kwenye nyaraka zake, nyaraka yake ya kwanza 3 mstari wake wa pili. 3 mstari wa pili, nani anapata? Tusomee. Karibu kwa msomaji, tuende haraka.
Waraka wa kwanza wa Yohana,
3 mstari wake wa pili.
tunasoma barua ya Yohana wa kwanza 3 na mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tulisoma ngapi? 3 mstari wake wa ngapi? Anatuambia sasa sisi ni tu wana wa nani? Wa Mungu. Tunatazamia kufanya nini? Kuja kwake Yesu Kristo. Atakapodhihirika tutamuona. Na si wote watamuona, wale waliacha dhambi watamuona. Tusome tena Warumi 8, tunasoma 21. Warumi 8:21. Ukianzia kwa 20. Tuanzie kwa 20.
Warumi 8
Anzia kwa makumi.
tunaanzia pale kwa 20. Neno la Mungu linasema, kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye atiyevitiisha katika tumaini.
Ndio. Ndio. Kila viumbe vyote masikio yao viko vinatetemeka, navyo viko chini, viko vinatetemeka, kwa sababu atakayekuja kutisha atatisha. Amen. Twende.
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu.
Ndio. Navyo viko vinajitegemea kuja kwa Yesu Kristo ili navyo vikawekwe nini? Huru katika utumwa, vitoke katika utumwa. Navyo vinatazamia. Mungu atubariki sana.
Amen.
Mstari wa 20.
Hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
Ndio.
22.
Nasema nini?
Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja navyo
Viumbe vyote viko vinaugua.
Kila mtu duniani anauguaka kuwaza paradiso. Kama unaishi duniani hauugui kuwaza mbingu, utapoteza.
Navyo vina utungu pamoja hata sasa.
Ndiyo.
Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe.
Navyo vina uchungu, vina utungu. Unajua utungu, wakati mtu anataka zaa mtoto, sanasikia kama maumivu. Banasema si hivyo viumbe tu, na sisi tuko tunaliwa na tumbo. Jina la Bwana libarikiwe. Tuone kama tutaingia katika lango la mbingu, na mimi ndaingia kwa sababu ya majaribu, na mimi ndafika. Biblia inasema
Inaendelea kusema, ila na sisi wenyewe tulio malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yani ukombozi wa mwili wetu.
Ndiyo. Ndiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Hata na sisi, kaa chini baba yangu, tunapambana, tunapigana. Jina la Bwana libarikiwe, ili tuangalie kama tutaingia. Hata wakikwambia wakupe utajiri wa dunia, kama hauna Mungu utakufa tu. Lakini upambane, ushinde, uangalie kama na huko muwale wenyewe wanaitwa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Maana kila mtu anaugua. Banasema kila kiumbe kiko kinafanya nini? Nacho kinaugua kikatoke utumwani. Unaweza ukaniuliza, kambingu kutaingia viumbe vingine, si watu tu? Ndio swali lako. Lakini unaposoma vile nakwambia hivi, siku hiyo mwana kondoo atacheza na mwana nani? Na mwana simba, si ndio? Mtu na simba watakaa pamoja. Sasa waone kama nao wanatazamia watoke katika utumwa wa kuchinjwa kila siku, kwa sababu wakati wa shamba la Eden mwanadamu aliishi na mnyama kama vile jirani yake. Amen. Waliishi wakifurahia, kila watu wote wanatazamia, kila watu wanapenda waone. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini na wao sisi sote kweli tutaingia, lakini kuna neno lenye Mungu anataka tuwe vizuri ili tukaingie katika huo ufalme wa mbinguni. Tukisoma katika kitabu cha Danieli 12 mstari wake wa 2. Soma tusikie neno la Mungu nasema nini. Kwa kweli na wewe unatazamia kuingia, na wewe unaugua kama na vile mimi napambana. Biblia inasemaje?
Danieli mstari wa
12 mstari wa 2.
Danieli 12 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi
Ndiyo. Wengi walalao katika mavumbi ya nchi
wataamka waingie wapate uzima wa milele.
wanasubiria, manake wenyewe kwa mkaburi wanasubiria, masikio yao yako wazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Manake wenyewe wanalala makaburi, masikio iko nasubiria, yako wazi, yanatazamia ujio wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Ndio maana sisi tulio hai tukeshe. Wenzetu wafu wanakesha katika vifo vyao huko kuzimu. Sasa sisi tungali na pumzi, tukeshe, tupambane na dhambi. Chini nasemaje?
Wengine aibu na kudharauliwa milele.
Wamoja watafufuliwa na walio hai watabadilishwa, lakini katika kubadilishwa wazuri watabadilishwa na wazuri watafufuliwa. Wengine watapata aibu ya milele. Haiko namna wafu wote watafufuka na kwenda mbinguni. Kuna wafu watafufuka wapate aibu. Wengine
Walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Amina.
Rudia pale juu, kana kadogo kenye kamenipitia kidogo. Wamoja wa so.
Nirudi tena hivi. Inasema hivi. Samahani.
Wende kumbili tu.
2, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi
Ndio.
Uzima wa milele na wengine aibu na kudharauliwa milele.
Ndiyo. Hapo ndio nilikuwa natafuta.
Aibu na kudharauliwa
Wamoja watapata uzima wa milele na wengine aibu na kudharauliwa milele.
na kudharauliwa milele.
Manake kuna umilele wa mbingu na kuna umilele wa jehanamu. Sasa katika ulimwengu tunapambana tupate umilele wa Yesu Kristo. Sijui kama mnanielewa hapa. Amen. Tunateseka, unaweza ukatukananwa, ukasema vibaya, ukashindwa kujibu, huko unasema mimi ndadharauliwa, lakini nipate uzima wa milele. Ndio maana unakutanaka watu wengi katika maisha yao, unakutana na majaribu maelfu, lakini wanakuambia kuna mganga wa kienyeji anakupa dawa ya kienyeji, unamwambia hapana. Kama Mungu aliona jaribu hili ndio mlima, sitadharaulisha, natafuta uzima wa milele. Mungu atusaidie. Yaani pale chini sasa tatu sasa ndio huko tunaongozana.
Tatu inasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga,
Kama mtu alikuwa na hekima, si mtu wa kusema sema, usiwe mwepesi kusema. Mnanielewa? Aseme walio na hekima watang'aa kama mwanga wa jua, mwanga wa anga.
mwanga wa anga, wa anga.
Hekima mtu anajizuiaka. Mkristo si mtu wa kusema. Mimi kuna siku Mungu aliniambiaka niende nionye watu. Mtu anakutanaka nani, mtoto wa mnyumba yako. Unamwambia mke wangu. Wanaandika huyo ni mke wako. Maana kama ulikuwa na mke wa kwanza, ushasema mke wangu, unakuwa na wanamke hawa. Wewe uko na kajukuu, katoto ka mtoto wako. Unasikia mke wangu, mke wangu, anaandika una mwanamke. Mara ikamwambia hao wote watapotea jehanamu. Wewe waambie kanisa waache mzaa. Mzaa. Ulioa mwanamke mmoja na mke wa mdogo yake ya mke wako, mke wangu, anaandika na wanawake wawili. Sasa kama hutatubu ile maneno inakusubiri na ulijitenga na dhambi. Unakosa umilele kwa sababu ya maneno. Mtu akikwambia mke wangu, naambia siko mke wako. Niko shemeji yako. Usiniite niko mke wako. Tunaelewana? Mtu akikuletea, chukua kwanza mke wako, nimekuzalia mwanamke, mwambie hakunizalia mwanamke, unizalia mjukuu. Hiyo ndio nakwambia maneno udogo udogo utatuma watu wanakosa wapi? Mbingu. Juzi nilisoma ile verse nikaona kama watu wako juu juu kama maharage ya kuoza. Maharage ya kuoza ikalaki chini. Ukiyaweka kwenye sufuria inatoka kwenye sufuria na panda juu. Inakwambia nitoe tu hii wa juu. Na wakwenda wa shetani unakuwaka juu. Wakwenda wa shetani akwaki wa chini. Mtu wa shetani ashukaki. Hata ukikuta katika vikao yeye yuko juu juu. Wewe ni nani? Wewe ushuke. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Juu maharage ya kuoza na kuwaka juu. Niliwaambiaka hivi, nikasema nikawapatia kitabu Mungu alinipatia. Mathayo 12 mstari wa 30 na ngapi? Na 6. Na mlisoma mpaka 37. Inasema hivi, kila neno watakalolisema wanadamu mtafanya nini? Mtatoa hesabu. Sasa ushamwambia mtu mwenye iko mke wako, mke wangu, hiyo neno utatoa hesabu. Tuache mzaa ya kwenda mbinguni. Nitakubariki na ule mtu usimubariki. Nitakutumia na umtumie. Hasa watu walikuja huku South Africa wasema uongo. Nikifika tu nakusaidia, anafika hapa na dhambi. Mungu atuhurumie. Amen. Wenye hekima watangaa kama mwanga wa anga. Chini kunasema jambo nzuri.
Na hao waongozao wengi kutenda haki
Na wale wanaongozaka wengine kutenda mema, hata mtu anakuambia huyo mahubiri yake siku yake na yampenda, mahubiri yake tu yanasemaka dhambi. Hata wakuseme sema yale mahubiri, kwa sababu yanasaidia. Wale wanaoongoza watu kutenda haki watafanywa je?
watang'aa kama nyota milele na milele. Amena.
Mungu atusaidie. Watang'aa kama nyota milele na milele, wanaoongoza mwingine kutenda mema.
Mwenzako nakwambia ndugu yangu, mimi naona ndoa yangu hapa niachike tu. Mimi namwambia pambana usiachike. Mwanaume anaonyesha pesa. Namwambia pesa haijakuwa ndio kuolewa, au kuolewa juu ya pesa. Uliolewa ujenge. Ndio mtu anajimiaka. Hapana kumwambia mwenzako toka. Uko ndoa gani sasa yenyewe mwanaume anakusaka pesa, haujui mfuko wake uko wapi? Si ndio wamama? Si wamama wengi wanasema vile. Ndakaa kundoa, sijui mwanaume anawekaka mfuko wapi. Lakini pambana na hali yako. Amen. Na baba nao wanasema hivyo hivyo. Mwanamke mimi ninapoweka, nikiweka pesa kidogo hapa, ameishachukua. Kuangalia nilikuwa namwambia weka pesa vizuri. Nikamwambia nipatie kuhesabu azienei. Huyu mwanamke sitampatia tena aweke. Unaanza toa hapa mfuko kwako, unaanza kuweka kwa jirani yako. Mbingu na wao hautaenda. Kwa sababu vile nasema tumekuwa kitu kimoja na mwili mmoja, na si mwili mmoja tu, si ndio baba? Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio neno niko nasoma neno la Mungu. Jua hamtakuwa mwili mmoja bila kitu hiki na bila pesa. Ndio maana mbingu itakuwa nguvu, lakini niko nakwambia tusipambanie nini? Paradiso. Tuipambanie. Nataka nilete neno la kwanza, maneno nilikuwa nimeacha. Naanzia kwa hili ile tulikuwa tunazungumza hapa. Nikaja nikaoneshwa, wakanipeleka wakaniambia angalia. Nikaanza angalia. Wakaniambia hivi, uangalie baenda mbinguni. Benye wanasubiria parapanda. Benye wanangojea parapanda ifanyeje ilie, uangalie. Nikaona watu pamoja wanakaa, wengine wananyorosha miguu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuonesha namna wamoja walikuwa wanafanya hapa na si hapa naweza kaa. Walikuwa hivyo wamoja. Akaniambia uende kanisani ufanye hivyo hivyo. Wamoja wako nasubiri parapanda. Wanakaa wananyorosha na miguu. Wananyorosha miguu. Hii wanasubiri parapanda. Akaniambia unaona hawa wanasubiri parapanda hii. Akaniambia angalia wengine. Nikaona wengine wanasubiri parapanda. Wanasubiri parapanda hii. Unaona kama tofauti anaonyesha watu mara vikundi vinne. Banashutama hivi. Mama wananyorosha miguu na wengine wanaikala hivi. Nikaona wengine wanasubiri parapanda, wanasimama hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Akaniambia mwe ndio mtanipa jibu, mniambie wa wapi wako tayari. Tunabakiana na mmoja. Nikaona banasubiri parapanda. Si wale walikuwa wanasimama. Nikaona wengine hivyo hawako tena kwenye udongo, hawakanyagi chini. Hawakanyagi dunia. Maana dunia hii wanasimama hapa, maana miguu yangu haifiki tena hapa. Tuseme wako tu mlongo wako saa hivi. Miguu yao haigusi tena udongo. Hao wanasubiri parapanda, maana wakunyosha miguu, wenyewe wanaikala wanashutama, na wengine wanasimama, na wengine miguu yao ishakuwa hivi, ishakuwa juu. Kisha kaniuliza, uende uulize kanisa, kati ya hao watu wanne uko wapi wenye wako tayari? Wanne. Nani mwenye anasema wanne? Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bangapi anasema wanne? Tie mkono juu. Mungu awabariki. Tunasema ukweli. Aliniambia wale wanne ndio wako tayari. Akaniambia hawa ambao wananyosha miguu, parapanda ikilia, waikunje kwanza, kisha washutame, kisha wasimame, kisha wafike hapa. Hao wenyewe wako watakuwa washakuwa mwanga. Sasa wewe mwenyewe na wao ngali hivi, kwa hiyo utasimama hivi. Unaona? Hao wenyewe wako hao washaenda tu. Na wao mwenyewe unaona kanyaga bulongo, kwa hiyo tena utatokea mbulongo. Mwenzako ashakutana na mlango wa mbingu ishafungwa. Akanambia hii ni wakati wa kuwa tayari. Ndio kisha aliniambia. Ni wakati wa kuwa tayari. Akanipeleka kaenda kanionyesha, akaniambia hivi, angalia. Nikaona kama vile ba malaika baligusa, balikuwa washaruhusiwa baguse ile vile batapiga nini ile. Banagusa vile viparapanda vile vinubi. Sasa banagusa, nikaona anakimbia. Akasema subiri, subiri, Mtawakosesha mbinguni. Ndio wakati alikuja akaniambia, wewe ndio baambie hivyo. Kusema mchawi baache. Kama mtu anasema mchawi, mchawi anakuloga. Unakuwa unalala usiku, wachawi wanakuja. Asema usiwatete. Ukiwateta parapanda italia utabaki. Ndio wakati alikuja akaniambia hivi, uambie Wakristo hivi, bapasteri na bashemasi basi na banatoka mkanisa sema mimi habakunipa upasteri, mimi habakunipa ushemasi, natoka. Basi toke. Kila mtu avumilie. Ndio akaniambia se uchungaji, upasteri, ushemasi hautafikisha mtu mbinguni. Vile utafikisha mtu mbinguni ni matendo mema.
Amena.
Ndio akaanza nionyesha sasa. Nikaona baraza. Hapo nazungumzia dunia, sizungumzie kanisa hii. Nazungumzia venye Mungu alinionyesha niambie makanisa zozote kwenye ndafika. Amen. Na ndio hiyo maujumbe yangu natembeaka nazo. Na alinipatia yake maujumbe nilikuwa sijawahi sijua kusoma. Amenisomesha hapa mwezi 2. Mimi nilizaliwa sijui kusoma. Nimesomeshewa kusudi niende natembea na hii maujumbe. Na nikaanza ziandika maandiko yangu ya kwanza hawezi soma. Yeye nilianziaka. Mimi sikujijuaga kusoma. Lakini akaniambia kwa sababu ya ujumbe na kwa sababu utakuta manabii za uongo, ujue neno itakuwa linakusaidia. Na kweli napambana nao. Lakini najikuta niko na Biblia na niko na neno. Tukipambana na washinda, tu hawanibebe nafasi. Amen. Ndio maana kama Mkristo unapaswa kusoma neno sana. Mungu atubariki. Akaniambia angalia namna wanaombeaka mtu. Nikaona wanaleta watumishi. Wakaingia mkikao kanisa moja, wakasema hivi, tutaombea watumishi leo. Wakaleta watumishi, si watumishi wanawaletaka wanaweka kwenye mtihani. Wakaleta kama wawili, wale wawili wakawaweka hapo. Wakasema mchague. Namna waliweka pale wakaanza sema huyu aombewe. Ale kingine kikundi kikasema hapana, huyu aombewe. Kingine akasema hapana, huyu ndio aombewe. Huyu na akasema hapana, huyu ndio aombewe. Bakakuta nachagua huyu ndio aombewe. Bakamwacha huyu alibaki. Wakati alimwacha huyu, Mungu akaniambia hivi, wewe waambie huyu anayeachwa, uwaulize hivi, mtu akikuchagua na Mungu naye akakuacha, vya wapi vizuri? Vya wapi vizuri kanisa? Mtu akikuchagua kama Mungu hayakuchagua ni vizuri? Akaniambia niambie huyu mwenyewe aliachwa huyu. Asema mwambie ninamjua. Akaniambia niwaambie hivi, kujulikana na mwanadamu na kujulikana na Mungu kwa wapi kizuri? Na Mungu. Akaniambia waambie huyo aliyeachwa ninamjua. Asitoke. Jina la Bwana libarikiwe. Akaniambia, nikamwambia sawa. Akasema hiki kitu kimoja kinatumaka watu uaminifu unaisha. Anasikia kuchoka. Nilianza kazi na wenzetu lakini hawajawahi nikumbuka. Mungu atuhurumie. Amen. Jamani, tutembee mapenzi ya Mungu. Tuone vile Mungu atatutendea. Akaruka akaniambia, akaenda wachungaji. Hata niviseme hapa, baba yangu, hivi vinasaidiaka Bakristo na washemasi na wakomo. Hii maneno ya watumishi juu ya watu wote. Kesho nao utakuwa mtumishi. Akaleta hii maneno iko hapa ya watumishi. Akasema hivi, uambie watumishi wa Mungu wasiingie katika maneno ya politiki, basiingie msiasa. Mtumishi aliyechaguliwa na Mungu hawezi kugombania ubunge. Ubunge hawezi kugombania udepute. Sio kama mnanielewa. Ndio kitu niwaambia venye Mungu aliniambia. Aseme kama nilikuchagua uwe mchungaji, uwe mzee wa kanisa. Tuko pamoja? Najua hapo mko na maswali. Mko mnawaza Daudi alikuwa mtumishi, kiwete kwa Israeli.
Watu wanapoteleana. Na muwe mnajua mu maisha yetu. Wewe vile nakwambia ukiua mtu batakuhurumia. Lakini Israeli akiua, Mungu anamwambia ongeza kuua. Hiyo ndio utajuaka. Ndio napenda kuambia mimi sisi tulikombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Ile wakati Petro alikata ile kisikio, tungekuwa tunaruhusiwa kuua. Yesu angerudisha. Lakini Yesu alimwambia mimi nimekuja kukomboa. Na hiki kipindi mnaingia hapo ni kipindi cha neema. Ninyi hamtaua.
Amen.
Akachukua ile lisikio akalirudisha. Ninyi mtatembea tu kwa mkifanya dhambi mbingu hamtaingia. Lakini wenzetu wanaruhusiwa waue mpaka hivi. Wao usikia yake Israeli bakitosha bombe kule kwa nani, kama kwa Filistina wanatupa huko na wananyanyua lingine. Puu! Jino kwa jino jicho haiko kanisa iliyonunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tuko tofauti. Sijui kama mnanielewa. Israeli wanakuambia mcha, basi mwache mwanamke mchawi huku waue. Sasa sisi tunaua. Yesu akasema maneno yake sema adui yake kuwa na njaa umpe nini? Na akiwa na njaa umpe maji anywe. Hapo nasema Warumi kama Warumi 12 kama mstari wa 11 unashuka mpaka mwishoni, wanakia sema usishindwe na ubaya, ushinde ubaya kwa wema. Wakukate mgulu, wewe unaendelea tu kutuliza. Mtu akunyang'anye vitu vyako, anakunyang'anya koti, unavua na kiandani unampa. Si ndio Biblia ndio Yesu alisema. Niko nazungumza Biblia. Mtu alikukula alichukua deni, usimfunge, umsamehe. Ndio sisi ndio neema tuko hapo leo. Ndio maana niko nakwambia usijipimanishe na Waisraeli, utoe mkichwa. Mungu akaniambia hivi, yoyote mtumishi yoyote anaingia kwenye bunge na ni pastere mtumishi wa Mungu mchungaji, akanionyesha mambo haya, akaniambia hivi, duniani atapata heshima, mbingu tunavuta. Akaniambia hakuna mchungaji anaweza kutumikia kanisa atumikie na siasa. Ni kweli tuulizane hapo. Ama hizo siasa zenu mko mwe South Africa. Kongo wanatudanganyaka. Nikipita najenga barabara. Nikipita watoto watasoma bure. Ile uongo kila neno atakalolinena mwanadamu atatoa nini? Hesabu. Sasa basi wale wote kama mko wachungaji hawatahukumiwa. Na yoyote anapoingia kwenye bunge anaingia kule kwenye ngazi za juu. Kila mtu anamwambiaka shika dawa, hautaweza bila ilinzi. Ni uongo kweli? Wote wanaenda kwa Freemason. Hapo ndio utaleta kilo kilo. Ndio wanawaambia hapa kilo kilo. Usa kadawa kadogo. Wewe uko unasema naombewa, maombi haitakubeba. Mungu atuhurumie. Tulianzaka na rais wetu Kabila, alikuwa vizuri. Tuliomba naye alifungaka. Niko na mama mmoja Munyerengana. Alikuwa mama Bukavu, alifunga naye. Niko naombea urais. Mimi peke nikapewa mafungo ya siku 3 nimuombee. Alikuwa iko hivi. Na anaingia mafungo akapanda milima, wewe tunaomba. Lakini alipokikalia akamwambia yeye, maombi ndio tabeba. Sasa mengi hapo uko nasikia, mimi nataka niseme. Ingia kwenye siasa unanawa mbingu. Baba nakuacha, naenda na shetani. Ama kuja kupata neema tu. Na utatubu aje, huwezi kutubu. Kaka yangu mimi alikuwa nabii mkubwa, ndio mwenyewe alikuwa anatabiri. Lakini wakati vita ilitokea akasema, akaniambia hivi, dada, mimi naacha kwanza huu uombaji, nipiganie nchi. Ndio namna aliniambia, kakaingia. Alipoingia nikaenda mwambia vita imeisha, rudi sasa. Akaniambia dada, nimemwanga damu. Damu niliyomwanga haziwezi zikaniruhusu tena nirudie. Kakaangu wa kwanza mimi. Akaniambia wewe unakuwa malaika wa Mungu, mimi nabakia malaika wa shetani. Niache tu mpaka hivi. Au utanidanganya utaingia.
Na uongo yako. Hata mnasukumana wende na sisi tukaendelee mbele. Tunataka Wakristo nao wabebe roho. Mungu atusamehe. Mungu atuhurumie sana. Tusome neno la Mungu. Tunaangalia hapa na Wakolosai 2 mstari wake wa 20. 2 mstari wa 20. Upambane, pambania maisha mengine, tafuta maisha mengine, usiingie kwa vitu vyenye havikuhusu. Inasema je 20, 20. Wakolosai 2:20. Biblia inasema je? Mpaka 23. Soma baba. Hakuna mwenye amepata.
2.
20.
Tunasoma Wakolosai 2 mstari wake wa 20, neno la Mungu linasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani?
Nasema nini? Ndiyo. Kama mliokoka mkaamini Yesu Kristo, kwa nini tena muingize vitu vya dunia? Watu waliookoka watapigania mbingu. Mungu ndio wakati aliniambia akasema, nilichaguaka wachungaji wa duniani. Nikasema ninyi mpambanie kanisa. Nikachagua wengine ni wa dunia, ninyi muangalie dunia. Kwa nini hao wachungaji na hawa wazee na mashemasi na Wakristo wanaacha mambo yao, wanaingia kwenye vyenye haviwahusu? Na nasikia, najua hiyo neno ni ngumu kwako, lakini uisikie. Na mimi nitaisema kwa sababu na mimi nilipewa mzigo. Sitaacha niende motoni juu yako nikuhurumie. Ndakusema tu. Na njoo niende motoni sema uliogopaka mtu. Kumbe na mimi niseme. Endelea kusoma huyo mpaka 23.
21 linasema neno, msishike, msionje, msiguse.
Basi fanye nini?
Msishike,
Basi shike nini?
yaani hayo mambo,
Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Msifanyeje? Kisha wasifanye tena nini?
msionje, msiguse.
Msionje tena, msiguse, mkome na mkomazike, msiguse. Mkome kabisa, msiguse. Usisubutu kufanya hivyo. Aliyokoko usiguse, usishike, usionje. Wewe ni wa paradiso. Patia mwenzako mkono, wewe ni wa paradiso. Amen. Usionje, usiguse, usishike. Wewe Mungu anakuangalia, wewe ni wake tu. Endelea kusoma baba yangu.
22 neno la Mungu linasema mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa,
Nasema nini? Mambo hayo ni ya kuharibika tu.
hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu.
Ya wanadamu wanawakwambiaga mwingie na ninyi wenzetu wabaki na Ibrahimu, si walikuwa watumishi wa Mungu wakaingia kwenye siasa. Bongo yako wewe unajibembanisha na taifa teule, wanakujua wewe. Wewe si ni pandikizo tu. Wewe si ni katawi tu, ni kahuruma kadogo. Kwanza wewe ni mweusi, kwanza uko unajulikana. Wewe mweusi kwa sababu vile imbwa tu. Hiyo ni kweli. Dunia hii ndio sisi tulikuwa maimbwa tu. Ndio maana hatuna la kujivunia, tushuke tu chini. Kanema kalitukia kutuangukia tu. Tulikuwa maimbwa tu, maimbwa nguruwe tu. Na hakuna mtu angekulaka na mtu mataifa, hakuna. Wewe uende usome vitabu utaona namna Petro wenzake wanaanza mkana na maneno. Nani alikwambia wewe kule na wewe mnyuma Kornelio kule chakula? Anakaa kikao anajitetea, anasema mandugu nilikuwa rohoni. Nilipoingizwa rohoni ndio nikaona wanaleta chakula Yesu hawahi kula. Nikasema sitakula hivi, hatukulaka. Akaniambia kula kenye nimetakasa, kimetakasiwa. Ndio na mimi nikala. Na nilipomaliza tu kushituka, nikasikia wanagonga lango, mtu anaingia, Kornelio anakuita. Ndio maana nimeenda kwake. Alikuwa anataka mtenga kwenye baraza yao. Watumishi, nasema ukweli kwa hii neno hapa. Si viko kwenye Biblia. Sisi tulipandikizwa tu, ndio maana mimi naogopaka. Nataka naomba Mungu ni mkubwa, nimubembeleze tu asinitoke karibu. Juu sikukuwa na stahili. Ama baba njoo abalikuwa wanastahili. Lakini mimi sikuwa na stahili. Kwanza ni mwanamke, sikuwa na stahili. Ndio maana ninyekeaka nione kama tumia nasemaka tu hivi. Ni siku ndaona tu na mimi naingia tu niguse kanzu la Yesu Kristo.
Leo utaona nina dadangu mmoja yuko kule anaolewa na wale weupe. Anasema, ananiambia akasema anawaambia kama maneno, watu wanaona kama mtu mweusi kama si kitu. Na mafundisho yetu hawaisikiaki. Asema hawa hawana neno. Lakini wewe Yesu anakujua kama ukiacha dhambi, si ndio? Hata weupe wanatudharau, lakini tukiacha dhambi mbingu zetu ziko na pamoja na sisi. Na miujiza sana inatendeka wapi? Mwafrika. Batumbu wazi Mwafrika. Si ndio tuko hapa? Ushaona ule mwingine mama mwenyewe alikataka kinani akapiga bombe hapa, anakuwaka ku YouTube hana mikono. Si mshamuona? Ule bombe lipiga kitoto kilikuwa mtumbo kikajitupa kule. Bakamuingiza humo, akakaa wiki yote iko humo, anaoza. Aliniambia tuongee na akaniambia ashafika South Africa. Lakini akaona malaika anakuja anaanza kuunganisha vile maana yake mgulu iliingia mwa huyu mwingine mufu, mwingine kaingia mwa huyu mufu. Lakini malaika kaenda robote mgulu akaunganisha tena. Bakaenda wakusanya kesho wazike, yeye Mungu akamsukuma, akamtosha mule muwafu, akasukumia nje. Mungu anatenda miujiza mu Afrika, usikie hivi.
Amena.
Nilikuwa na dada mwingine tuliongea naye hivi. Ananiambia namna niko namuuliza ulipona tu, tulikuwa fasi moja. Na fasi tulikuwa pamoja, walikuwa kijiji kingine, sisi kingine kijiji. Ewe wakaingiliwa na usiku na kupigwa masasi. Walipoanza kupigwa masasi, aliniambia dada, Mungu alisimama. Walipiga masasi, bako mpori, wakaua mtoto wa kwanza, wakapiga wengine watoto. Alikuwa na katoto yake akakaacha hapa, anachichama hapa. Aka katoto kanalia, usikie mzazi kwa mtoto. Katoto kanalia, maana yake silaha ziko zinatafuta wako wapi chini ya miti. Ule saa mtoto analia, anasogea kidogo aguse mtoto, risasi ikapiga hapo, ikapasua hapo. Mtoto tena analia na wanamulenga yeye, anataka sogea, akabeba hiki. Maana hauwezi kumwangalia mara pili huyo dada. Hiki akabeba hivi. Mpaka nilimuona nikamwambia, nikaona kama donda langu ni dogo. Hata yashapona makovu yako unaogopa. Unaogopa. Huyo ndio Mungu wa Afrika.
Amena.
Afrika Mungu anatendeka vitu vikubwa. Ungekuwa ni wa Ulaya kabla bashaka vitangaza. Afrika Mungu anafanya mambo ya ajabu. Amen.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia sungekaa tu, aseme nikae, nilikosa uchungu wa mtoto namna kwa alia pale. Wakati alisikia tena akataka soka wakapiga hapa likatokea hapa. Bakilenga kichwa banabeba hapa kichwa hapa. Bakilenga kichwa linaingia humu. Huyo ndio Mungu. Na watu wanakupiga wako hivi. Amen. Anaambia sasa walipiga humu akazimia. Bakasema anakufa. Damu zilikuwa zinamwagika porini, hakuna hospitali niko karibu. Alipokuja kushituka akakuta tena iko mwe, lakini damu masasi ishabeba hiki kyote. Hiki meno maana yake meno inakatia hapa hivi. Damu zilianza mwagika hazikauki. Tuwache huyo. Mwingine nilimwambia hivi, unapaswa kushuhudia. Huyo mama nilimwambia sijui iko wapi. Nilikutana na mama Minembwe, kulipitaka mambo huko sikie tu. Huyo dada nilikutana yeye alionaka, maana yake Mungu alishukaka mzima mzima. Bana baambia muingie mnyumba tunakuja kuwasaidia. Bakaingia mnyumba. Mungu ashamlotesha msirudi haraka kabla amana yapatikana huko mavila mavijijini kwenu. Mume akamwambia twende tu. Mungu akamwambia kandege katakuja katakukula kula katakukula kula. Akaondoka akamwambia mume, mimi nilota vibaya. Asema twende tu. Wenzetu wanaanza rudi manyumbani. Akarudi vijijini. Kufika tu. Na maadui nao wanafika. Asema mnatoka kwenye mko mnakimbia muingie hapa. Wanaume wote muingie tuongee. Akasema tuingie juu ya nini? Akasema muingie na watoto. Wote wote, alikuwa na watoto kama 5. Wakaingia wote. Wanaingia mule. Maadui wakafunga mlango. Walipofunga mlango, akaanza kupiga mwanaume mmoja mmoja. Si wanaanza kwa baba. Baba wako wake na bahati mvita. Wakaanza piga mmoja mmoja. Wakaanza uwa mmoja mmoja. Ule mama mume wake akamwambia hivi, mimi naona kama tunakufa. Bavulana wenyewe walikuwa mule bagarasa wakasema hatuwezi kufa hivi. Na wakaanza Na ule mama na mume wake na watoto wake kama ilikuwa sita kama tano. Mama mtoto aliniambia mpaka nikasikia machozi. Watoto, mama tunakufa, wanakimbilia moto kuna kuja. Mama tunakufa. Huyu naye na watoto wake, huyu na watoto wake na mume wake. Familia familia familia, kama mlijua mambo ya namna ya. Huyu dada kaniambia hivi, wakati watu wanaanza anguka na moto, wanaanza anguka na moto, wanaanza anguka na moto. Hawa hawalii tena juu ya ile moshi. Wakaanza anguka chini. Wakati wanaanguka chini, naye akajikuta amezimia. Mbona mkuzimia moto, nyumba inaanza, nyumba inaisha kama tuna nyumba ya mayani. Zile nyumba za majani wanawekaka nani za majani tu. Sasa huku juu, huku chini kulikuwa maudongo, wanapakala udongo. Huku ndio majani juu. Sasa ile majani inataka anguka. Kile kinani kyote kile kinani baba wanajua kama wanasuka suka. Kile sasa kinataka shuka. Mule mkushuka ule dada akakia jikuta yeye mwenyewe aliniambiaka hivi juu ya kuogopa. Aliendaka na watoto na mume wake kumwisho wa milango hii, kumwisho huko. Akakia jikuta malaika alimfuta, akamtoa, akamwelekeza kumlango. Kile kikapita kinakuja, kikaangukia wale wenzake na mume wake na watoto. Wakati kinawaangukia, kana mtoto wake wa kwanza kama alikuwa na miaka 18, kama alikuwa na miaka ngapi, akaja mwa ile moto kile kishashuka, mtoto ashamenyeka ngozi, akaja maji ashakuwa mweupe. Mama, mama, akashika mtoto mkono, akamwambia mpe Yesu maisha, ondoka vizuri tu.
Amina.
Ndugu yangu, unachezeka na maisha, hakuna kenye ulionaka. Ukiona venye sisi tumepitia, hawezi cheza na Mungu. Watu walipitia magumu mpaka unajiuliza dunia iliisha. Ule mtoto wakati alimwambia vile, akaambia, akasema usiseme kama tunakufa, useme tu muda unafika tunanyakuliwa. Jikaze. Pale anashika mtoto mkono, maadui banaona bako pale. Bakapiga risasi likaingia ule mama hapa. Bakapiga lingine likaingia mkichwa hapa hapa, likabeba hii nani hapa. Bakapiga lingine likaingia mbavu. Wakati alipiga zile zingine nyingi akazimia tena. Muda alizimia na nashikilia ule mtoto mkono, mtoto naye akawa hajafariki. Roho kuchomoka mwili si jambo rahisi. Moto uko na waka, anaanza waka moto, lakini kufa kuna kataa. Ndugu yangu, tunapaswa kuogopa dhambi mwa hii dunia. Tunapaswa kukimbia dhambi. Wewe na familia yako na watoto, uone kisi mtoto wako anakuhangaikia mumacho. Nini mlizaaka? Ule dada aliniambia nikasikia machozi. Nikamwambia shuhudia. Akaniambia sina msaada, nitashuhudiaje? Na yule dada akishuhudia watu wa mingi wanaweza wakapona. Wakati alizimia vile, ule mama mmoja alikuwa mama alisaidia kaka mama kamoja. Kwenye walikimbilia mama hakuwa na nguvu. Lakini huyo mama kwa anaenda anatafuta nampa naye chakula. Ule mama yeye Mungu akasikia lugha yake namwambia mimi sitaingia humo. Akaona bangali wanazubazuba akaingia mpori. Ndio akasema hivi, mama fulani alinisaidia kule. Usiwe na roho mbaya kutomsaidia mtu. Huyo mama alikuwa hana mtoto, hana yoyote na alikimbia mwenyewe. Huyo mama akakuwa anamsaidia, akasema mama fulani na watoto na mume wake bali baingiza mule, nirudi niende niangalie. Kwenda kuangalia akamkuta iko pembeni karibu na mlango, iko na ishtupa na ule mtoto wake wa kwanza shamenyeka yote. Ule mama akaenda anaenda na mburuta, anaenda namchukua, akamuingiza mkinyumba kingine, akamlalisha. Akaenda na buruta kile kitoto kyake kisha menyeka ngozi, na akaenda walalisha pamoja. Akasema mama fulani sitakaa hapa, najua watarudi. Mimi naenda tena porini, ingine usiku kakiingia, nije nachungulia, niangalie kama ngali napumua. Akalalisha mama hapa na mtoto hapa, akaenda. Aliniambia kwa mtoto sasa kukata roho. Alikuwa yeye ndio alikuwa mbele ya mtoto. Mtoto alikuwa nyuma kitandani, naye alikuwa hapa. Mtoto mwili nataka achana na roho. Mtoto anaanza tupa mguu, tupa mkono, tupa mguu. Naye mama ashakuwa mzito na ile masasi iko mwili. Hakuna namna, damu zishamwagika, hakuna madawa. Ule mtoto.
Piganisha kaona anasukuma mpaka karuka, mama yake kaangukia huku chini akakata roho. Akaambia Mungu, mpokee mtoto aende usalama. Ule mama akakaza roho. Ule mama kakucha, mwenzake akakuja kumchukua. Mwenzake akamwambia hivi, twende nikubebe porini. Hata unibebe nitakufa tu. Damu ziko zinamwagika za mingi na masasi ziko ndani ya mwili. Akasema nitakubeba tu, bora ufie mkono yangu. Akaenda na mubeba mpaka porini. Bakakaa porini wiki yote. Ule mama damu zishaka toka, damu zikaisha. Kabaki ile vivunyu. Vile vinaanza toka pale kwenye kuingia masasi. Vile vinani vinaanza toka vile vilulu. Vile vilulu kwa natoka. Maana huyo mama akaniambia aseme huyo mama alikuwa anavifyagia hivi. Kwa hiyo anatoka mwili yangu anakusanya, anaenda mwanga. Anavikusanya, anaenda mpaka wiki ya pili. Wakati sasa watu walikuwa walisikia habari, wakaona amani ishakuwa, wanaenda wanatafuta wenyewe walibakia, wakaenda wanaita mpori. Mko wapi? Mko wapi? Mko wapi? Ndio dada akaitika, tuko hapa sisi tulibakia, lakini mwenzetu hapa ishakaoza kuoza. Balinyanyuaka kuoza, kupeleka. Leo mtu ni mzima. Uniambie huyo ni nani? Huyo si Mungu. Mungu anafanyaka mambo Mwafrika. Ingekuwa kwa wakati wa kale walikuwa wanaandika mabiblia kama hivi tungeandikwa mu vitabu. Hii niko nakwambia ni maajabu mazito. Yesu alisema kuna vingine vitatendekaka vyenyewe mimi sikufanya. Amen. Mama Mariamu miaka 20 na ngapi? 25. Mtu hali hanywi na hafi na hanuki na haogi na habadili nguo. Amen. Hiyo ni miujiza ya hatari Mungu anazidi kufanya. Kumbe sisi tuliomjua Mungu, tuache dhambi, tutembee mapenzi ya Mungu. Tukiacha dhambi tutakuwa sawa na Mungu atatukaribia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana niko na kushauri, Mungu anakupenda. Mungu atubariki. Tunaenda jambo lingine. Mungu akasema niwaambie hivi. Ninyi mliookoka, msio watu wa kuchongeana. Mtu kama ameokoka, usio unamchongea mwenzako. Kaneno kadogo unaleta kwa baraza. Fulani alifanya hivi. Akaniambia hiyo haiko ndio Ukristo. Akaniambia mwenzako akifanya kosa, nenda muonye. Hii ni kosa. Asema unapoweza kumchongea, batasimama na kumtenga. Wakati watamtenga, nyinyi mtafurahi, mbingu zinalia. Wakati mtu angemuonya, banamtenga. Ile watu wanatengaka mtu, kuzimu banacheka. Mbingu zinaliaka. Mungu atuhurumie. Utasoma hiyo nani Wagalatia 6 mstari wa 7 mpaka wa 10. Andika hiyo maneno. Mungu atusaidie sana. Unaweza soma hiyo verse baba, tuende kuzima.
6:7. Neno la Mungu linasema,
Ndio.
msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Ndio. Endelea chini chini.
9 inasema tena, samahani, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Ndio.
Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafsini
Kadiri tupatavyo nafasi
kadiri tupatavyo nafasi, na tuwaendee watu wote, tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
tuwatendee. Ndio. Ya.
Amen.
Sasa mimi nazungumzia wewe unamchongea mwenzako wa kanisani. Ukiwa wewe ndio unapataka nafasi, una mamlaka ya kuongea na mchungaji, samahani kwa kusema hiyo. Mimi siko nazungumzia hii kanisa hapa, nazungumzia makanisa mengine, maujumbe kwa nazungumza. Kuna watu wanakuwa na nafasi ya kuongea na wachungaji. Akisema neno kwa mchungaji, hilo neno haligeuki. Ni kweli uongo? Hapa ndio mnaingia makanisa. Si mliishi kwa makanisa mengine. Hapo nasema uongo. Jina la Bwana libarikiwe. Ile neno wanalifuatilia, ikiwa ya uongo hawatajua. Lakini nakwambia Mungu anaongeaka, mwende kwanza mumuonye.
Yule mtu asipoonyeka, jina la Bwana libarikiwe. Ndio mfanye wenyewe vya kufanya. Tunaenda ujumbe mwingine. Mungu akasema lingine jambo, tuambie watumishi na waombaji, kama Mungu akafika nasitisha kabisa, kama mgonjwa, mtu anagonjwa, banawaita mwende muombee mgonjwa. Mungu akaniambia waambie wachungaji na wazee wa kanisa na watumishi, msitume waombaji, mwende wenyewe. Nikasema kwa nini? Akaniambia hivi, mwe waombaji, mtu akiumwa mkaenda muombea, mtu akiumwa anafariki anaenda jehanamu. Nikasema maki sisi tukaenda ombea mtu, mtu anaenda jehanamu, si ndio? Mimi nikakasirika. Nikasema sasa kwa nini? Akaniambia nitakwambia tofauti. Na ndio nataka niambie wababa wenyewe wako hapa, watumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazidiana ngazi. Hata wewe muombaji hauwezi fikia mchungaji. Hauwezi kabisa. Akanibeba mpaka kwa mgonjwa. Nikaona kabisa naenda kwa wagonjwa. Nikakuta kwa wagonjwa, kuko mgonjwa. Wagonjwa wanawaita, mwende muombee mgonjwa. Nikaona wanafika, wakaanza ombea mgonjwa. Omba, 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 omba. Walifika tu, aseme mgonjwa huyu hapa muombee. Akaanza omba, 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 omba. Bali namna wako wanaomba, omba, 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 na mgonjwa akakata roho. Hapo hapo nikaona shetani anampokea kuzimu. Nikasema ndio. Kaangalia, akaniambia angalia vya pili. Bakaenda bakaita, mwende muombee mgonjwa. Nikaona wachungaji wanasimama. Bakafika kwa ule mgonjwa. Hawakuomba. Wakamuuliza tengeneza maisha. Ule mgonjwa akaanza kili. Akakiri, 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 akakiri dhambi zake zenye alifanyaka, akamaliza. Alipomaliza, mchungaji akainua mkono. Wakati mchungaji anainua mkono kuomba msamaha, hapo anaombea mgonjwa, nikaona mbingu, kumbe yule mgonjwa sasa yafariki, ya kufariki inafika. Nikaona mbingu zinafunguka. Mchungaji yuko naomba, mbingu zinapasuka. Nikaona malaika anatoka mbinguni anashika mgonjwa mkono. Nikaona ile nafsi inapanda na anaipanda nayo mpaka mbinguni. Akaniambia unaona tofauti. Nyinyi waombaji mnapoenda kuombea wagonjwa, hamwezi wauliza maisha ya kiroho. Omba omba tu, omba omba tu. Ndio maana nakwambia upite makanisa waambie wachungaji hiki kitu wakiangalie. Mgonjwa unaambia mgonjwa yuko mahali mbaya, watumishi mwende mtumishe ule mtu. Au anaumwa lakini anasubiria kama ni kufa aende mbinguni. Kama atapona apone, lakini muangalie nafsi na muangalie na mwili. Hapo najua mnanielewa. Ndio maana Mungu alisema hili jambo. Warumi 12 mstari wa 8. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda lingine neno, hiyo tu muandike. Mtaisoma. Si ndio vile tunakimbia juu ya muda. Tunaona muda unaenda, mtaisoma tu. Tunaenda tena kwingine jambo lingine. Jina la Bwana libarikiwe. Nikaona ingine jambo. Nikaona siku zinakuja. Bakaniambia angalia watumishi wasiachi yake, wasije wakaachia mwanamke msimamizi. Bakaniambia wakati mnapanga huduma, wakati mnapanga huduma siku ya Jumapili, kila mtu anaheshimia siku yake, utasimamia wewe. Nikaona wakati waliambiwa watasimamia, mbingu zikaandika huyu ndio msimamizi. Nikaona huyu alipata dharura ya biashara, kazi ya siku ya Jumapili, yaani siku ya ngapi? Ya Mungu. Akaenda kaambia huyu, usimamie kazi yangu, mimi kazi inanisonga. Nikaona huyu naye anasema ndio nasimamia. Huyu naye anamuita kazini. Naye akasema Mungu nenda ambia, akaenda kwa mwanamke, usimamie. Naona ibada ya Jumapili wanaiachia mwanamke. Sikuelewa hiyo kitu. Mnifuate vizuri. Mwanamke ndio anasimamia ibada ya Jumapili. Akaniambia waambie wanaume wasije wakaacha kikitu kikatokea, hata dunia itakuja amo mema yaache.
Waheshimu ibada yangu ya Jumapili, wasiachie mwanamke asimamie. Hiki kitu kitafikaka, bamama baba watakuwaka bize, wataacha kanisa. Kanisa litabakiwaka linaongozwa na mwanamke, baba wote watapotea katika makazi za mikono. Mungu atuhurumie. Tusome hiyo Warumi hiyo mbili, hiyo 12:8. Soma hiyo.
12:8 ya Warumi, neno la Mungu linasema, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu.
Mwenye kusimamia kwa bidii basi ashia pale. Tunasoma hili jambo, tunaenda tena kwenye kitabu cha nani wa pili, Tito wa pili. Tito wa pili, Tito wa kwanza samahani. Tito wa kwanza 2 mstari wake wa 8. 2 mstari wa 8. Soma hayo. Ni wenu nyinyi wanaume. 2.
Tito 2:18.
Tito, Timotheo.
Timotheo wa pili
Samahani, Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 8.
8 yake neno la Mungu linasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Nataka wanaume popote watakuwa wanaposalisha wainue mikono imefanyaje? Imetakasika. Cha pili, wasio wenye kujadiliana, wasipoteze Roho Mtakatifu. Mwanaume niliwaambia ile siku, mwanaume Mungu anamuona iko unusu wa kimungu iko mwanaume. Sasa nyinyi mnapaswa kuheshimu mikono yenu. Mlipewa uongozi wa kubeba kanisa. Amen. Hicho kitu Mungu aliwapatia. Lakini nawaambia sasa condition. Mnapoinua mikono mkiombea wagonjwa kila mahali, mikono wewe imefanya nini? Imetakata. Na bila kujadiliana. Kuna kutana we mwanaume Mkristo uko na bibana na mtu akutoe kwenye uwepo wa Mungu. Mungu atuhurumie sana. Amen. Tunaendelea tumalizie. Akasema lingine jambo. Niambie hao wanaume, tungali kwa wanaume pamoja na wachungaji. Wachungaji nikapelekwa wakanionyesha kama mtu mkiwa na watu kanisani, watu muwabatize, msiwe na mtu mwenyewe mtaishi naye kanisani bila kubatizwa. Akaniambia Wakristo wengi wanasemaka watabatizwa siku ya Krismasi, ya Pasaka na ingine ya wapi? Ya Pentekoste. Akaniambia siku ndashuka, sitashuka siku ya Pentekoste, sitashuka siku ya Noeli, sitashuka siku ya nini? Ya Pasaka. Muda wowote ambia wachungaji watoke mbihali wabatize watu kanisani. Kusikuwa mtu atakaa kanisani bila kubatizwa. Babatize baniachie mimi, kwa sababu mnaishi na watu wenyewe hawayaokoka na wanaimba hawayaokoka. Soma hiyo verse baba yangu, simama usome Marko 16 mstari wake wa 15.
Injili ya Marko 16
15.
16:15 ya Marko, neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Wewe unakimbia sasa. Hapo hapo aminie, uende la kwanza. Tuko mambo matatu hapo hapo.
Aaminiye na kubatizwa,
Usikimbie hapo.
aaminiye.
Kuja sasa hapa. Hapa ndio sehemu. Usimame hapa mbele yao. Uangalie huko.
Niangalie huko.
Uangalie hapa. Uko na waambia hapa bako na roho ngumu.
16 neno la Mungu linasema, aaminiye
Ya kwanza inasema hivi, mtu akiamini. Mnanielewa? Kuamini kama hujabatizwa maana yake ungali naamini tu. La pili nasema nini?
Na kubatizwa
Maana ukiamini unabatizwa. Ndio utafanyaje?
ataokoka.
Ndio utaokoka. Maana uko mkanisani, wewe ni wa jehanamu, haujaokoka kwa sababu haujabatizwa maji mengi. Kama unajua hujabatizwa, sitakudanganya. Hii moto ya jehanamu ni yako. Fanya haraka ubatizwe. Juu haujui muda na dakika. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Lakini leo wachungaji wanaweka watu makanisani, wanatoa huduma. Wewe mpagani utaenda imba. Mpagani unaweza kuimba? Haujabatizwa kwa mpagani. Wanakuambia aminie na kubatizwa atafanyaje? Sasa tuseme sasa ukiimba hujabatizwa, wao uko Mkristo. Uko mpagani. Na mchungaji Mungu akaniambia, ambia wachungaji wangu, waambie wabatize watu, watoke hapo miali, watoke hapo maneno. Sasa kama akishabatizwa ndabakiana apelekeshana naye. Mchungaji atakuwa amejitoa yeye, Mungu hatakuuliza. Tuko pamoja watu? Unaweza kumpepea Yesu Kristo? Twende soma sasa.
Asiyeamini atahukumiwa.
Asiamini utahukumiwa. Basi kaa chini. Hiyo ndio ujumbe nilikuwa nakwambia, maneno nilikuwa nabaki nayo. Kama utabatizwa pendo wache. Amen. Neno lingine sitaliacha nilimalizie ili tuombe. Niambie kanisa, hawa wachungaji nao waone wako na mzigo. Nikaona wachungaji wa dunia yote nzima wanasimama mbele ya kiti cha enzi. Kila mchungaji wako wanamuuliza fulani alipotea namna gani, huyu akaanguka namna gani. Uniambie mchungaji, wewe ulienda zini, baulize mchungaji huyu alipotea kwa nini? Wenyewe naliliaka mchungaji. Mungu nisamehe, nitaka sema neno mbaya. Mungu nisamehe. Mtu ulilie mchungaji, usililie mchungaji. Kila aliyeongoza atatoa ripoti ya nafsi kama ukuifuatilia. Ndio hivyo mko mnaacha makanisa mnaenda mabulaya. Ndio jaribu. Sasa wana utaliacha, si ndio? Sasa linabaki mwenyewe aliongoza na kuta hakuliongoza kiroho. Wewe mwenyewe ulikuwa unalibeba. Mungu anakuambia uliliachia kana. Baba Bulaya ulivyo. Bulivya kondoo nafsi zoka wazacha. Ndio maana watu wa kwenda Ulaya na kuacha makanisa wanapaswa waombe. Ndio maana tunaona wale wa Malawiti hawa wana papa mchungaji Mtoto baliombaka. Bako na mchungaji kabisa na kanisa ule Mmalawiti analibeba kweli ule baba. Analibeba. Utakifika pale utashangaa. Amen. Ndio maana mkupiga magoti. Mimi sijui kwenda Ulaya ni banani. Mpige magoti. Tunasoma 13 ya Waebrania. 13 ya Waebrania mstari wake wa 17. Ndio tumalizie hapo, tuombe Mungu msamaha. 13:17 Waebrania.
Waebrania 13 na mstari wa 17, neno la Mungu linasema, watiini wenye kuwaongoza
Nasema nini? Wanasema nini wandugu? Mwatii wenye kuwaongoza
na kuwanyenyekea,
na kunyenyekea.
maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu,
Wanakesha kwa sababu ya roho yako.
kama watu watakaotoa hesabu.
Kama watu watakaotoa hesabu mbele za Mungu, mchungaji yoyote atatoa hesabu. Ndio wakati Mungu aliniambia hawa wachungaji wanashindwa kuhubiri ukweli. Wanaacha watu kwa wanavala uchi kanisani, wanaachia mapambo kanisani. Waambie tutakutana, wataivya macho. Ndio kisi Mungu aliniambia. Wanashindwa kusema ukweli, kuonya kanisa. Waambie siku hiyo mbele yangu wachungaji wowote dunia mzima. Nikaona hapo hapo kidogo wakanifunulia, nikaona nani inaanzia wapi, mstari inaanzia huku mpaka kule, wote wanasubiria. Mpaka wanafika kila mchungaji anamuuliza, ulibeba kanisa namna gani? Kwa nini uliachia mapambo Macho zinakuwa na macho inakuwa ruji. Mungu akaniambia macho yao hiyo siku itakuwa mekundu mbele yangu. Kwa sababu kanisa ninalolililia hawakuliambia ukweli. Usubiri tutakutanana. Ile moto ile. Ndugu yangu, unapoomba ombea wachungaji wenzako. Bwana mchungaji, onya, hubiri. Ambia watu waache kufanya masuruali, waache kusuka nywele, waache wasivale mavazi za mfupi. Kama utabakiana na watu wawili, ongoza wawili waende na paradiso kuliko kubeba lukanisa lukubwa lenye utafika. Ongoza wawili tu wenye utabii, baba hawa ndio niliongoza. Na Mungu atakwambia asante mwanangu. Kuliko kubeba unakutana watu, unabeba watu wengi, sadaka upate sadaka, lakini mbingu watu wanapotea. Mungu atusamehe. Unaweza ukaishia pale. Soma ile Timotheo 2 mstari wako wa 9, uliachia ku 9. Ulikuwa ku Timotheo 2:9. Soma tuiombe.
Timotheo, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo 2:9, neno la Mungu linasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri,
Wa kwanza. Inasema nini? Hivyo hivyo. Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya nini? Baliwaambia mwende uchi. Twende kala chini baba yangu. Mko mnakuwa mnavalia watu nguo mfupi mfupi. Bakikwambia unanuna mchungaji na mwachia kanisa lake. Siuache. Bora mchungaji abebe watu wawili ama mmoja mwenye atamsikia. Wewe uende upotee jehanamu yako, sio kupoteza na mwingine. Jua wachungaji wa watu wataenda jehanamu juu ya kitu kenye hawakufanya. Watu wa masikio magumu. Leo kuna utaratibu. Tuwaingize tu, tutawahubiria wataokoka. Ndio, bamuisha waingize. Si muwahubirie sasa. Mubaache bakuje na masuruali, bakifika tutawahubiria. Si ndio kazi ya watu hiyo? Si ndio wachungaji wanaongea? Si wanakuja wanaingia na masuruali. Sasa mwanze sasa kuwahubiria. Leta leta tu, msio mnakatala watu. Sawa? Banaisha ingia, muhubiri sasa neno la msingi. Tulikuwa tuliokoka, balikuwa wanatuanzia kwa amri 10 za Mungu. Banaanza moja kwa moja. Sasa muanzishe sasa na wale watu wa mpya wenye kuvala masuruali, wenye manywele zishafika huko sasa mapepo. Mtu namkuta njiani unawaza ni jini, kumbe ni mtu. Ameweka vitu hapa na hapo na mwangalia na ni pepo, unakimbia kwanza. Kumbe ni mtu. Mnawaikalisha sasa chini, mwanza kuambia hiki ni kibaya, hiki ni kibaya, tembea hivi. Batatembea. Wakati muumini atakuja hapa anza yake kuvibomola, muumini alikuja kutubomolea kanisa. Muumini akija kubomola kanisa na ubiri neno. Tutakuwa tunapewa wapi tutapoto. Mmoja nihubiri akaniambia hivi. Wewe jinsi ulivyo mlokole, tutakupa madhabahu. Akaniima. Nikamwambia niime tuna niliwabomoa. Singekupa. Mimi niko evangelist, sitaenda motoni juu ya ubatu. Nasema kweli, bora niingia mparadiso. Wewe ukinichukia si Mungu unanipenda. Amkuonaka Mama Dorcas. Mama Dorcas akufikaka hapa. Alifikaka kanisa la Goma. Hiyo kanisa ya Goma inakuwa kama masuala, alibomolaka siku ya Jumapili. Mtoto wa mwanamke aliwika. Mchungaji hakutangazaka sadaka. Nilikwambia hivi. Akapita na mia akasema, alimaliza kuhubiri akaambia watu msimame tuombe na tutoke. Wakasimama wakatoka wakaenda. Mtu kijana mmoja anatoka nje, anamwambia mama ulisema ukweli, akampa sekani dolari. Ikamrudisha ufili. Kama utapani Mungu ataleta. Banaza pena mapakali mafuta. Wewe ni nani tukupakali mafuta? Tuache Mungu wetu. Hatutaacha wachungaji waende jehanamu juu yako. Tutakuambililia na masikio wako umetobola, unakuwa katumwa ka shetani. Watumwa ndio walikuwa wanawatobola masikio wao wanawazuia kwa masikio. Unaweza kutobola masikio kama ni inatobola. Niko na masikio sawa ya nani, kumbe natobola. Wewe ulitumwa na masikio yako ulitobola. Sasa watumwa walikuwa wanatobola na wao wanajua kama mtobola masikio ni mtumwa. Mungu atuhurumie. Watobola tunataka tuona Kwa nini napitaka tu hivyo hivyo? Jina la Bwana libarikiwe. Sitakubali. Mungu atubariki sana. Tuendelee kutembea mapenzi ya Mungu, tuone wenyewe Mungu atatufanyia. Kama Mungu anatupenda, tutembee na Mungu jameni. Si ndio? Anatuambia tuvale mavazi ya kuheshimiwa. Sasa sie tena tuvale ovyo. Kaya yenye kujiheshimia. Hapa hakuna mtu anaweza hivi. Hawa waimbaji wote waimbaji. Mwe wa viongozi, mwende mnunue vile kila mtu anayepita anavala nguo nzuri. Mnunue vikanzu, kilo kikanzu kimoja. Shone, wakipita hapo vala hiki, baimbe nacho hapo. Njoo kanisa ya Papa Mute. Kwa sasa maato kwa mtoto wangu anaimbaka hapo umevala vizuri. Fika mlangoni anakupatia kinguo cha waimbaji. Tukaingia hapo kule kwa Papa Mteba. Unamjua Papa Mteba? Mchungaji wa Penueli. Ule kwa yake kwa ya injili mtoto wangu anaimba mule. Anaimba mama hapo tule zinapendeza. Unajua mbona vile vikanzu? Ile. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo ndio mnastahili kanisa. Tuone kama tutafika jamani. Watu wanapambana, tuone kama tutaenda. Baba yangu mnanichukia kweli? Ama na mimi niko nawaponya. Nione kama mtaingia mbinguni. Juu wao ukiongea wewe watu watatoka. Umu mgeni haongee. Watasema kale kama mgeni kaende kesho haraka. Kasirudi tena. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Simama tuombe Mungu. Saa zetu zinaenea. Waliamini neno lake Mungu. Haleluya, watapata nguvu kuwa washindi. Kwani Bwana Yesu alituahidi athibitisha neno kwa shinda, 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 shinda kila Mungu, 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 tukimtii Yesu. Mnajua watu wanakuwa na kitu hawakioni. Hii kanisa ni kanisa la kiroho. Mwache mlitembeze jinsi lilivyo. Hivi niko naambia kanisa lenu liko vizuri. Sasa mtembee hivi hivi. Amen. Na wewe mwenyewe hujajipanga, jipange tu na ugeuke tu. Mungu atubariki. Kupasaka watabatiza, si ndio? Nani mwenye atakubali kubatizwa kupasaka naye aweko muoroza? Nani? Weka mkono yulu. Weka mkono yulu, usisikie haya. Weka mkono, niko na kuona ndio maana niko nakuuliza. Hii neema sikupiti. Upasaka watabatiza. Nani atabatizwa kupasaka? Nani atabatizwa kupasaka? Nashangaa na watu wanakataa sauti ya Mungu. Nani atabatizwa kupasaka? Bako watoto yako, Mungu akubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Usikubali kwenda mbinguni ukabakia. Ah, huyo nilikuwa nishamuona, nitaka mshota kidole. Huko huyo na ule mwingine pale. Niko na waona. Ndio maana niliuliza. Sasa nisikia leo uko unaniambia huyu mtoto anapaswa kubatizwa. Sikuwa najua kama yabatizwa. Nikabidi nilitaka maliza nikabidi niulize. Na kama angeacha kubatizwa ungepoteza neema. Ndio si watu wanapotezaka neema. Neema inakujaka limoja tu. Sio kubatizwa, nibatizwa nikiwa na miaka 12. Nikaulilia nibatizwe. Sasa ushazeeka mpaka maimvi ushinde kubatizwa. Mungu atuhurumie. Amen. Jina la Bwana Jina la Bwana libarikiwe. Watoto wako wako wapi dada? Bako nyumbani, utawaleta Jumapili, mchungaji atawaombea. Baba karibu, tuombee, uombee hizi kondoo. Na mwingine kama unajua watoto wako hawajabatizwa, weka watoto wako mbele za Mungu. Usije uniambie baba, Ulaya mko mnaenda Ulaya na watoto hawajabatizwa. Mama aliniambia, niliambia mtoto wake abatizwe akiwa kule. Alisema walimlomba $1,000. Kubatiza mtu. Mchungaji wangu usibebe watoto bila kubatizwa. Na mapasteri wetu kama mkienda msibebe watoto wetu bila kubatizwa. Kule kuna mambo magumu. Mtu ushaona utabatiza mtu mpaka umlipie pesa. Kwa tuona watu nakufa tunabatizwa. Karibu baba tuombe. Funga na wewe macho ombe.
Mwenyezi Mungu wa zamani zote, Mungu unayetenda, Mungu unayeweza, Mungu unayefariji, Mungu unayepasua njia pasipo njia, Mungu uliyevusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu pasipo njia, lakini njia ikaonekana kwa uwezo wako. Tuko mbele ya msalaba wako. Ni siku nyingi tumeimba, ni siku nyingi tumeita wale ambao watakaojiorodhesha kwa kufuata mafundisho ya ubatizo, lakini wengine hawakuonekana. Lakini kwa upendo wako na kwa neema yako na kwa rehema zako umeona kwamba hao wawili waweke kwenye orodha ya wale watakaobatizwa. Kwa hiyo Yesu, tunakuomba kuanzia sasa, anza kuwafundisha yale ambayo sisi tumefundisha labda hayajaweza, lakini wewe Mwenyezi Mungu unayefundisha pale pasipo wanadamu, anza kufundisha jinsi ulivyofanya kwa Paulo, ukamweka pembeni, ukamfundisha mwenyewe, na wana wako mbele ya msalaba wako wafundishe wapate kuishika njia yako, watembelee njia yako, wafuate makusudi ya neno lako, na wewe peke yako wafikishe kwa ile siku ambapo wataenda kuamulia. Sisi tutafanya kazi zako sawa sawa mapenzi yako, lakini wewe peke yako uende mbele nasi tukufuate nyuma. Usije kukubali shetani tena kuwaondoa kwenye mstari wako, na wale wengine ambao wako nyumbani, Yesu ukubali kuwaleta na wapate kutendewa sasa na mapenzi yako. Linda roho zao, linda kuingia kwao na kutoka kwao, ujana wao Yesu ukubali kuulinda na kubariki sawa sawa na mapenzi yako, na waendelee kugusa wengine ili wapate kuja mbele zako, wapate kubatizwa kwa maji mengi. Baba, isingelikuwa wabatizwa kwa maji tu, lakini wabatizwe kwa maneno yako. Maana wengine wamebatizwa kwa maji, ilikuwa ni tabia, lakini tunawaombea, acha maneno yako yaende kuwabatiza sawa sana Yesu ulivyosema. Katika jina lako tunaomba tukiamini, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutajifunga pamoja, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba ukipatikana tu nafsi moja.